Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION leo DR.KUMBUKA ameichafua Instagram na amekuwa ni sehemu ya watu ambao wameibuka na kuweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na wanaume ambao wamejikuta kwamba wanapata watoto nje ya ndoa lakini wanawaterekeza.
Ndio.
Lakini pia amezungumzia kuhusiana na wanaume ambao wanapata watoto ndani ya ndoa vile vile, halafu pia wanawaterekeza.
Ndio.
Lakini kikubwa zaidi ni kwamba amezungumza uhalisia wa namna ambavyo yeye yuko tayari kuishi na watoto wake bila tatizo lolote.
Na amezungumza jinsi yeye anavyoishi na watoto wake. Yeye haishi na mwanamke.
Ndiyo. Haishi na mwanamke.
Haishi na mwanamke.
Anapata watoto wanakaa naye peke yake.
Yeye shida yake mtoto.
Shida yake mtoto.
Chotara, Muhindi, Mwarabu.
Ana hatari. Bwana, moja kati ya story kubwa zaidi ambayo leo imetufikia asubuhi hii ya leo, of course. Hii story unaweza kama umeipata usiku sana, ikawa ni mchana, anytime tunachoishukuru mitandao ya kijamii ni kwamba yenyewe inakupa story anytime.
Sana.
Na of course nachoshukuru pia ni kwamba tumeshadhamiria kuhakikisha kwamba tunakupa kila story masaa 24. Kwa hiyo hii story muda wote ambao wewe utaipokea, basi jua kwamba ni story ambayo tumeandaa kwa ajili yako.
Ndio.
DR.KUMBUKA bwana, leo kilichomfanya aweze kuichafua Instagram ni kitendo cha kusema kwamba cha kwanza hawezi kuzaa na mtoto mmoja. Yaani mtoto wa kike mmoja.
Hawezi kuzaa na mtoto wa kike mmoja.
Mmoja.
Ndio.
Ya, na kibaya zaidi hawezi kuzaa na watoto wa kike wanaofanana sura ama rangi.
Ndio. Ama rangi.
Anakwambia
Chotara, Muhindi, Mwarabu, Afkasti, yaani mtoto wake yeye ambaye anamtaka yeye, anataka mtoto akienda kwenye photoshoot anaonekana.
Picha inang'aa, picha inatoka,
Picha inang'aa, hata bila kueditiwa mtoto anatoka mtoto kweli kweli.
hata ikitoka nyeusi lakini ng'aa iwe nzuri.
Lakini ng'aa iwe nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo anamaanisha yeye mabinti anaotembea nao ni mabinti wazuri kweli kweli.
Ndio. Sio kawaida.
Kiasi kwamba wakileta watoto ni mbegu kali, yani unaweza piskali.
Piskali mjini. Bwana, piskali ni noma sana na ni moja kati ya maneno ambayo amekuwa akitapakaa sana. Lakini kuna vitu ambavyo mimi binafsi nimevipenda kwa DR.KUMBUKA. Na kuna baadhi ya vitu pia ambavyo of course sijavipenda sana. Ambacho nimekipenda cha kwanza kabisa ni kitendo cha yeye kuwa radhi kuwalea watoto wake hata kama ni wengi. Unajua ni cha kwanza kabisa.
Cha kwanza.
Unajua tukianza na hicho cha kwanza ni kwamba tunatambua kuna wanaume ambao wanapata watoto ambao unakuta watoto labda mtoto anaweza kawa na tatizo, labda amezaliwa na ulemavu wa jicho, ana ulemavu wa mkono, ana ulemavu wa mguu, ana ulemavu wa kichwa, umeelewa? Kuna ambao unakuta anazaliwa na matatizo, tumbo ni kubwa, umeelewa, kuliko mtoto mwenyewe. Kuna kuta hayo matatizo yanamfanya mwanaume anayea, anakimbia, anaacha.
Anakimbia.
Lakini kwa DR.KUMBUKA anasema
Yeye analea mtoto wake, tena analea mwenyewe.
analea mwenyewe, hahitaji hata msaada wa mama.
Hataki kulea na mwanamke.
Yaani yuko tayari kupambana na mtoto kwa aina yoyote ile.
Kwa hiyo mkataba wangu mimi na wewe ukiisha ndo basi tena. Nachukua mtoto nalea mwenyewe.
Yeah.
Wewe unaendelea na maisha yako.
Maisha yanaendelea.
Ndicho anachokimaanisha. Maana huwezi ukaniambia kwamba uko na mwanamke huyu ukazae na mwanamke mwingine, hicho kitu hakiwezekani.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi na wewe tukiwa kwenye mahusiano, mkataba wetu ni mtoto.
Ni mtoto.
Mtoto nikimpata na kukabidhi, mimi endelea na mambo yangu.
Noma sana. Hivi lakini pia mimi huwa najiuliza sana kwa nini wanaume siku hizi wanataka watoto na sio kukaa kwenye mahusiano moja kwa moja. Ushakutana nalo?
Hilo swali sasa tuachie wabongo.
Wabongo.
Wabongo. Maana mimi naweza nikakujibu mimi kama mimi nikaonekana mimi mnafiki.
Yeah.
Tuachie wabongo.
Mwanazbiro, nituambie wewe ndo mbongo wetu bwana, ambaye mrembo wangu ananiambia nikuachie swali kwako. Wewe kama kidume, kwa nini unatamani kupata mtoto tu na sio kuingia kwenye mahusiano? Labda binti wa watu maskini ya Mungu amekaa na ndoto zake hapo, anahitaji mwisho wa siku apate mume.
Yeye anakuambia nikizaa na huyu ndo huyo huyo atakayenioa.
Ndio huyo huyo ambaye atakayenioa, nije nikae naye tujenge maisha, tutengeneze maisha. Inakuwaga hivyo ndoto za baadhi ya warembo.
Lakini kwa bongo sasa hivi dili unazaa unapita mbele.
Noma.
Yaani hiyo inakuwa imeisha hiyo.
Inakuwa imepita.
Yaani imepita irudi nyuma hiyo.
Ni noma sana. So watu wanakuwa wanahitaji hivyo. So tunabaki na maswali kama hayo. Mimi ningetamani Mwanazbio tujibu, utuambie pia na wewe, lakini pia endelea kwa sehemu ya sisi kwa sababu hii ni sehemu pekee ambayo itakuwa inakupatia kila update ambayo tunakuwa tumeipokea. Kwa nini wanaume wa sasa hivi wanahitaji kuzana wewe mrembo wangu, halafu mlee mtoto, maisha yaanze kuwa mengine? Mrembo wangu fulani anakuambia imeisha hiyo.
Hiyo inakuwa imepita hiyo.
Inakuwa imepita.
Na ikipita irudi.
Yaani inakuwa kama upepo wa kisulisuli.
Hiyo ni mazima hiyo.
Inakuwa ni hivyo. So ni moja kati ya vitu ambavyo tungetamani pia kuweza kuvisikia kutoka kwako, lakini pia kwa sababu sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba hakuna ambacho kinakupita. Najiuliza bado kwa Dr. Kumbuka anawaza nini? Itabidi ufanye naye interview huyu jamaa.
Ndio.
Atuambie.
Atupe ni kwa nini aliamua kuongea hivyo. Na ni kwa nini anazaa na Muhindi, Mchina, Mwarabu.
Yeah. Anasahau kwamba kuna dadangu akisukuma pale anampenda sana Dr. Kumbuka.
Sana.
Kuna yule mwingine kutokea Upereni anampenda sana Dr. Kumbuka.
Ukerewe kule.
Bila kusahau pia Bukoba.
Kuna kutoka Kigoma.
Kigoma kwa wala Mawese.
Ndani ndani kule kunaitwa Muhange kule.
Muhande.
Muhange.
Bwana, kuna majina magumu. Bwana, watu wa Kigoma, shout out to you, kwa sababu pia naona mrembo wangu ameamua kuwakumbuka kutokea Muhande. Amesema ni Muhande. Mimi nisipafahamu kabisa, lakini Muhange.
Muhange. Muhange.
Bwana, ndio kule unatokea nini?
Hapana.
Ila tena papenda.
Mpakani mwa Burundi huko.
Mwa Burundi na nani na Tanzania.
Na Tanzania.
Bwana, ni noma sana. Moja ya vitu ambavyo mimi binafsi huwa na appreciate kutoka kwa watu wa Kigoma ni wapambanaji Nadhani ni wahangaikaji.
sana. Sana.
Muha anapambana kuanzia na biashara yake, wanabeba biashara za urembo, anapambana mpaka anafungua duka zito Kariakoo ama mtaani. Wanapambana sana. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo nawakubali, hawana tabia za Dr. Kumbuka.
Hawapishani na Wazaramo.
Eti?
Wazaramo wanapambana sana.
Bwana, hilo nahisi nalisikia kutoka kwako.
Yuko lazima afungue duka Kigoma Mzaramo.
Bwana. Hiyo kama inakataa. Kama inakuja afi inakataa. Lakini Mwanazbiro, ni kwa sababu kazi yangu mimi ni kukusogeza na kila mtu. Of course ningetamani pia kusikia kwa upande wako. Dr. Kumbuka yeye anakuambia kwamba kazi yake ni kulea viumbe ambavyo yeye anakuwa amevipokea.
Ndio.
Hana tabia kuacha kiumbe ambaye amempokea.
Na hana tabia ya kukaa na mwanamke.
Hiyo ni sifa nyingine. Hana tabia ya kukaa na mwanamke.
Mwanamke akae nayo kazi gani anakuambia?
Ni hatari. Bwana, Mwanazbiro ni yule ambaye labda wewe una tatizo, ulishawahi kukutana na mtu labda mkafanikiwa kupata mtoto kwa bahati nzuri kama ndoto ambavyo zilikuwa mwanzoni, and then mkaahidiana kwamba mnahitaji kumlea pamoja, lakini kwa bahati mbaya mmoja akakimbia, hajataka kumlea huyo mtoto. Naomba tuambie kwa njia ya comment, lakini pia tutafute kupitia namba yetu ya mawasiliano ambayo iko sehemu ya description ya WhatsApp. Tu WhatsApp pale tuambie imekaa vipi, tatizo lako liko vipi, then sisi tutaangalia ni namna gani ambavyo tunaweza tukakufikia ama wewe pia ukatufikia, tukaona pia namna gani ambavyo mambo mengine yanaweza kaendelea kama ambavyo ameniambia pia mrembo wangu hapa.
Na ukituma comment lazima tuipitie.
Lazima tuipitie, tu reply pia.
Yeah.
By the way, ninafurahi sana kwa sababu watu wengi sasa hivi wameshaanza kuwa sehemu ya HB bila tatizo.
Sana.
Ni noma sana. Support yako ni kubwa sana. Make sure umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ili tuendelee kusogezea update ambazo tutakuwa tumezipata. This is 24/7, masaa 24.
Na ndani ya siku 7.
Na ndani ya siku 7.
Yeah.
So tunaendelea kukupa pia habari ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza zote kwa siku. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Karibu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.